Karibu tena ewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, basi na siku ya leo ni mwendelezo wa yale yote ambayo yanaendelea kutrendi katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini kabla hatujafika mbali, kama wewe ni mgeni katika ukurasa huu, ningependa kushauri kwamba usubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Na siku ya leo nimekuletea story ambayo inaweza ikawa ni maajabu sana kwako, pengine hujawahi kusikia, pengine na hapa ndo inakuwa mahali pa kwanza kusikia habari hizi. Je, umewahi kusikia kuhusiana na mtu mwenye vidole vingi duniani? Basi jamaa huyu ndiye mwenye vidole vingi duniani, na jamaa huyu ni kutoka nchini India na jina lake anaitwa Devendra Suthar. Na jamaa huyu fani yake ni fundi seremala huko nchini India. Na mahojiano ambayo amewahi kufanya na media mbalimbali, amezungumza kwamba yeye hajawahi kusumbuliwa hata siku moja na vidole vyake katika kazi yake hiyo ya fundi seremala. Na kama ambavyo unajua, fani ya mtu ni fani ya mtu, na talent ambayo mtu anakuwa nayo basi ni ya kwake. Na Mwenyezi Mungu alivyoajabu, anakupa talent ambayo utaweza kuifanya na utaweza kuimudu kadri vile ambavyo yeye anataka. So talent ya jamaa huyu, yeye ni fundi seremala na ameifanya fani hiyo kwa muda mrefu, na idadi ya vidole vya jamaa huyu ni 28. Can you imagine ya jamaa na vidole 28? Kwa kawaida mtu unatakiwa kuwa na vidole 20, lakini jamaa yeye ana vidole 28. Kwa maana mikononi ana vidole 7 mkono wa kulia na mkono wa kushoto ana vidole 7, lakini pia miguuni, mguu wa kushoto ana vidole 7, lakini pia mguu wa kulia ana vidole 7. So idadi inatimia ya vidole 28. So haya ndo maajabu ya Mwenyezi Mungu katika dunia yetu, na anatupa haya ili tuweze kujifunza na kuona ukuu wake. Unajifunza nini kupitia jamaa huyu? Unaamini nini kupitia jamaa huyu? Tumeona Dogo Janja alishaimba kuhusiana na mambo ya imani. Unaamini nini kupitia jamaa huyu? Dondosha komenti yako hapo chini juu ya kile ambacho una feel kuhusiana na mtu huyu ambaye amekuwa na vidole vingi zaidi duniani. So unaweza kushare pia idea yako ama tukio ambalo umewahi kukutana nalo limekushangaza sana, share kupitia ukurasa huu hapo chini, then na mimi nitafanyia utafiti na kuweka hapa ili watu wengine pia wanufaike kupitia kile ambacho wewe unakijua ama mtu mwingine anakijua. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea matukio zaidi ambayo yanaendelea kutrendi duniani na Tanzania kiujumla. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.